Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Mwaka 2015 mkataba wa kuzuia uzalishwaji wa nyuklia hasa katika taifa la Irani pamoja na mataifa mengine ulifanyika na nyuklia ikapigwa marufuku kuweza kufanyiwa uzalishwaji hasa katika taifa la Irani pamoja na mataifa mengine ambayo inaonekana ya kwamba yaliweza kufanya mkataba huo. Hata hivyo, kwa mwaka 2018 inaonekana Rais Donald Trump alivunja mkataba huo kwa kwenda kinyume na kile ambacho sasa Irani kuvunja na yenyewe makubaliano hayo ambayo yaliweza kufanyika mwaka 2015 na kuipelekea kufanya sasa uzalishwaji wa nyuklia katika taifa lake, na huku sasa ikionekana nchi hiyo ikipigwa vita sana na mataifa kama Marekani ambayo awali iliweza kuvunja mkataba huo, na Irani sasa kuweza kukataa vikali na kusema kwamba haitoweza kuacha kamwe kufanya uzalishwaji isipokuwa itaendelea na taratibu zake za kawaida mpaka pale labda lolote lile inaloonekana kwamba Irani inalitafuta litakapoweza kupatikana.
Walikubaliana na isukuma
Al Jazeera ni chanzo cha habari hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kwa heri.